Lakini jambo la tatu ambalo limesaidia ushindi huu nadhani ni jitihada binafsi, jitihada ambazo vyuo vyetu, wakufunzi wetu na wanafunzi wetu, bidii ya kazi, kujitolea, ari mlionayo. Hivi vyuo vyetu vya maendeleo ya jamii huwa mnasema kazi yenu kubwa ni kazi yetu kubwa ni kuamsha ari ya jamii. Ari mlionayo katika kazi ambazo mnazifanya ndio imesababisha yote haya yakatokea. Tungeweza kutoa maelekezo, tungeweza kutoa na yote hayo miongozo mbalimbali kama ambavyo tumewapatia, lakini kama msingekuwa na ari ya kufanya kazi katika maeneo ambayo tumekubaliana na kwa namna tulivyokubaliana, pengine msingeweza kupata ushindi. Kwa ushindi huo uwe ni chachu kwetu wote kuendelea kuwa wabunifu, kuboresha utoaji wetu wa elimu, lakini pia na kufanya vizuri zaidi ili matokeo ya kazi zetu kwenye vyuo vyetu, wanafunzi wetu, matokeo maana yake ni wahitimu wetu. Wahitimu wetu wawe ni mfano katika jamii, mfano wa watu ambao wanaweza wakatoka vyuoni wasiende kuhangaika kutafuta ajira, isipokuwa wakaenda kutengeneza ajira kama ambavyo tayari inajitokeza. Hongereni sana na tuendelee kukaza buti.
Sisi kama vyuo tupende kutoa shukrani zetu za dhati kwa kutuhimiza hususan katika zile dhana tatu ya wanagenzi, ushirikishwaji jamii na digital innovation ya ubunifu. Hizi ndizo ambazo zimetupelekea leo tuwe nanyi hapa na mwisho wa siku tukapata ushindi. Juhudi hizi tutoe pongezi kwa wizara kwa kutupa nafasi sisi kama vyuo tuweze kuwa huru na kuweza kushiriki katika hayo maonyesho. Tuishukuru Idara ya Maendeleo ya Jamii kitengo cha training ambacho walitupa vibali vya kuweza kushiriki, na tumshukuru Katibu Mkuu kwa kutusisitiza, na nishukuru management nzima ya wizara kwa ushirikiano wanaotuonyesha.